MZIZE Clement. MZIZE! Attention please.
Mzize ili aweze kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki wa Young Africans mnalizungumziaje?
Kwanza mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama. Kuna shabiki na mwanachama.
Ndio.
Mimi ni mwanachama ambaye nailipia kadi yangu kihalali. Shabiki ni mpenzi tu wa kawaida. Kuna hiyo hali imetokea, lakini mkumbuke kwamba Simba na Yanga ni watani. Sasa kuna mambo mawili. Simba wanaweza wakawa wanashabikia auzwe kwa sababu Mzize kwao ni shida akiwa Yanga, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo na anaweza akawasumbua kwenye msimu huu tena. Sasa wanaweza wakashabikia hivyo yule bwana aende kuuzwa huko, kwa maana hiyo wapate nafuu. Lakini kuna wengine wanashabikia hivyo, watu wa Simba wanaona kama Yanga au sio, wanakosea kutokubali kumuuza haraka haraka. Sasa huo ndio mtizamo wa utani wa Simba na Yanga. Lakini ukiutizama kwa undani sana, hapo kuna pande mbili. Kama nilivyokuambia, shabiki anaweza kafurahia kama vile alivyoondoka Aziz Ki, alivyoondokaga Mayele, wakategemea kwamba kuondoka kwao hali itakuwa shwari. Kumbe matokeo ya kuondoka Mayele ndio shida ikaendelea, wakaja kina Aziz Ki, ameondoka Aziz Ki, watu wamefurahi, wamesema kuna unafuu. Matokeo yake shida imeendelea, Yanga imekomba vikombe vyote vitatu. Na sasa hivi wanategemea akiondoka Mzize inawezekana, lazima wakasema kwamba utapata unafuu. Kumbe unafuu haupo. Kwa sababu
Lakini wao wanasema auzwe kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maana ya kwamba akienda kucheza nje anaongeza ile idadi ya wachezaji wa timu ya taifa ambao wanatoka katika nje ya mipaka ya Tanzania.
shida watu hawajui kitu kinaitwa agreement. Agreement ni mkataba kati ya Yanga na Mzize. Wakati Yanga wanaingia naye kwenye agreement, walikuwa pande mbili tu zimekubaliana, ndio wakaingia pale kwenye mkataba. Tuache historia yake, walimlea nini na nini, tuje kwenye pointi hiyo tu kwamba yule ana mkataba na Yanga Afrika miaka miwili mbele. Sasa Yanga wana desturi ya kuuza wachezaji, huyu sio wa kwanza. Na Yanga hawajakataa kumuuza Mzize, isipokuwa wanatafuta maslahi mapana ya mchezaji na klabu ipate. Sasa kinachoonekana huyo wakala ambaye hana sifa za kuwa wakala wa mchezaji, huyo mama, yeye amebageni kwamba klabu ipate sijui dola 600,000, something like that, 600,000, alafu wao mawakala wapate dola 300,000. Manake wao wametafuta nani? Klabu ya kumchukua Mzize, wamekubaliana nayo. Yaani wamecheza kama mchezo ule aliosema Ali Kamwe mawinga, yaani watu kama madalali, nyumba yangu lakini watu wanapandia cha juu. Hiyo nyinyi mmepanga vyumba, mnaelewa. Sasa taratibu za kuuza mchezaji haziendi hivyo. Taratibu za kumchukua mchezaji, hata alivyochukua Miquissone, alivyochukuliwa Chama, alivyochukuliwa Aziz Ki, watu wanatoa ofa kwenye klabu. Ukitoa ofa kwenye klabu, klabu akilizika na ile ofa, kinachofuata taratibu, klabu inafungua milango inasema sasa mkakubaliane term and condition na mchezaji mwenyewe. Sasa kule mkienda ndio mnakubaliana naye mshahara, nyumba, gorofa, furniture, labda mke mwingine, kila kitu mnakubaliana naye. Alafu wewe mshakubaliana, klabu inaridhia pande zote tatu. Sasa kilichofanyika hapa ni utoto wa mjini. Yaani mtu katafuta klabu, alafu kutafuta klabu yeye anakuja anashinikiza klabu kwamba huyu mchezaji kashapatikana masaa yake hivi. Sasa huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu, watu wanakosana hapo. Laiti yule mama angelikuwa ametoka kule amekuja klabu, jamani kuna hivi na hivi na hivi nini na nini imetokea, na klabu yenyewe ionyeshe. Yeye angewaambia wale klabu waje. Klabu hawajaenda kwa nani? Kwa Dar es Salaam Young Africa. Klabu hawajaenda kwa Yanga. Klabu ameenda kwa mama Jasmine, sijui mnamuita Lazaki, ndio ameenda kule. Sasa huo sio utaratibu. Klabu inatakiwa kuapply kwenye klabu yenye mchezaji. Shida ndio hapo. Sisi tuliosoma hizi sheria za mikataba nini na nini, ndio utaratibu huko hivyo. Na uzuri CAF na FIFA wameweka hizo taratibu. Shida ndio hiyo.
MZEE George, ni kurejesha katika siku ya jana tuliweza kuona kuna harambee imechangishwa na chama kimoja cha siasa hapa nchini kwetu Tanzania, tunaweza kusema CCM ambacho ni Chama tawala. Kwa upande wa Young Africans waliweza kutoa katika harambee ile shilingi milioni 100, lakini katika kurasa rasmi wa page ya Young Africans baada ya kuposti ile taarifa, baadhi ya mashabiki wengi wa Young Africans wameonekana kama kutokupendezwa. Hilo unalizungumzia?
Hilo mimi nalizungumzia hivi. Unajua sio Tanzania tunapenda sana kulipuka. CCM ndio chama cha kwanza kutangaza. Mimi sio mwanasiasa, lakini CCM ndio chama cha kwanza kupitia katibu wao mkuu Balozi Nchimbi kwamba tuna wadau wetu, au sio, wanachama wetu na ndugu zetu wanaotaka kutuchangia, wakakaribisha kuwakaribisha waje kukisapoti Chama cha Mapinduzi. Nimesoma hiyo taarifa ya nani. Miongoni wamejitokeza wafanyabiashara wengi. Wengi tu wamejitokeza. Wengi wengi wamejitokeza kwenda kuchangia. Kwa maana hiyo wametangaza, wamejitangaza na watu wamejitokeza na klabu Yanga imejitokeza kwenda kuchangia. Sasa nimesikia watu wanalalamika, wanasema hivi, kama Yanga ilitoa hizo hela kwa CCM, TLP wako Yanga vile vile, NCCR wako Yanga, sijui vyama gani wako Yanga, kwa nini atoe upande mmoja? Sasa niwaambieni, watu wanashindwa kuelewa. CCM ndio wa kwanza kutoa taratibu zao, wanataka wachangie. Sasa mimi sijaona kama TLP walitoa ofa hiyo kwamba wanataka kuchangia. Mimi sijaona wametoa. Wametoa kwamba jamani, sisi tunaingia kwenye uchaguzi, tunaomba wadau waje kutuchangia. Wangesema, si ajabu nao wangechangiwa. Sasa wao hawajasema, wenzao wamechangiwa. Leo watu wanaanza kutoa maneno, au ni kutokuelewa.
Kwa unawaambiaje?
Nawaambia kama wao au washabiki wa Yanga wanaolalamika, sijui wanalalamika kwenye nini.
Kwa sababu wengine wamekwenda mbali mpaka tumeona baadhi ya klipu zikitembea, wengine wakichoma jezi na kusema ya kwamba kama hivi sitashabikia Yanga tena.
Wanaochoma jezi watakuwa Yanga. Wanaochoma Yanga, wanaochoma jezi za Yanga sio watu wa Yanga. Kwa sababu wanachama wa Yanga wamekula kiapo na wamewakabidhi mandate uongozi wetu. Chochote watachoamua kamati ya utendaji na rais wa Yanga, maamuzi yao watakayofanya yoyote, kuanzia usajili, kujenga viwanja, kuboresha timu, kusajili, kusaidia watoto yatima. Mbona watoto yatima hawapigi kelele? Yanga inapeleka kila wakati kwenye watoto yatima. Au uko naye, mbona hawapigi kelele?
Umesema umeumizwa na hili klabu kuchangia CCM.
Ndio nakwenda na kuchangia CCM ni haki yao, si ndio chama tawala? Si lazima ukichangie. Umekichangia, na hata na wale wengine kama wanataka support hiyo waweke nani zao, taratibu zao. Mbona hiyo issue ndogo? Mwana Yanga asili mwenye kadi hawezi kuchoma jezi eti kwa sababu Yanga imesapoti Chama cha Mapinduzi. Huyo sio mwana Yanga. Sisi wale tumewakabidhi baada ya uchaguzi, tumewakabidhi mandate kuongoza ile klabu kwa nguvu zote kwenye kisheria kabisa. Nyinyi ndio mtaongoza kila watakachoamua, sisi tulishawapa ridhaa. Wao ndio wanaendesha klabu mpaka inafikia mafanikio haya. Sasa kama wao wamefikia, wamekaa wametaka, kwa sababu ile sio wameamka tu, labda injinia akaamka akasema anapeleka mchango, itakuwa wamekaa kamati ya utendaji au sio, wahusika labda na mfadhili wao, tuisapoti nani CCM. Simple. Sasa wewe unachoma jezi inahusiana nini? Si ndio ule ule ujinga. Watu wanataka kunani kutokununua jezi Simba eti kwa sababu Mangungu kaleta shida pale Simba. Kweli Mangungu kaleta shida Simba? Mangungu ndo kasababisha Simba isichukue vikombe. Si kumuingiza kwenye kitu ambacho hakipo. Sasa hivyo vitu vya mweke, na inawezekana wanaochana jezi sio Yanga, ni bali ya watu kutengeneza picha fulani kwenye jamii. Sasa sisi wenye tuliosoma Cuba tumejua hiyo kwamba hizo ni mbinu za kutaka kuichafua Yanga, kitu ambacho si sahihi.
Turejee kwa watani zenu wa Wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa kule Misri wanaendelea kukiwasha kwelikweli katika mchezo wao wa kirafiki mabao 2. Unawazungumziaje?
Sisi tumewazoea Simba kwenda huko Misri mara kwa mara, wala hatashtuki. Wanakwenda wanarudi, wanaambulia wanachoambulia.
Sajili mpya zinafanya kazi.
Sawa, kwa nini? Mimi sina shida. Kwa sababu mimi naitakia Simba isajili vizuri, iwe tuwe na competition nzuri. Walivyosajili mara ya kwanza walisema hivyo wanasajili watoto wadogo ndio wenye nguvu, wenye nini, wenye nini. Sasa hivi naona tena wamerudia kwa wasajili wazee. Wamemchukua Sowah, mtoto mdogo huyu.
Analiona lango kweli kweli.
Na analiona mtoto mdogo.
Ameanza kutupia.
Sasa ndio nasema ametupia Sowah tunajua, lakini Sowah huyo huyo alivyo kwenye mashindano haya kuna sehemu kaisumbua Yanga. Simba kawasumbua, Yanga kashawasumbua. Na Yanga tumeboresha kashawasumbua. Sasa usajili wao mimi napenda uwe mzuri kwa sababu tupate ushindani mzuri kwenye mashindano.
Tusiweke visingizio. Sasa hivi Simba wasema wanajenga timu. Sasa hivi Simba wanaingia kwenye mashindano, au sio? Hiyo slogan ya kujenga timu, wakifeli wanasema tunajenga timu, naona wenyewe wameona haina kazi. Na Fadu mwenyewe alitamka kwamba hii mashindano kama haya au timu kubwa kama hii hatutaki kujenga, tunatakiwa tucheze mpira. Sasa hii lugha naona imeshakufa. Mimi nawapongeza kwa kufunga hiyo timu, sijui daraja la ngapi, lakini inacheza ligi kuu. Unaweza ukacheza ligi kuu lakini ukawa kama Mtibwa au ukawa kama nani Geita Gold, au sio? Wewe inacheza ligi kuu lakini na performance yake ikoje? Si vile vile. Mimi siwezi kubeza mechi zao mbili, moja waliocheza wameshinda, siwezi kubeza. Hata Yanga walicheza hapo wakawafunga watu goli 4. Lakini yale siwezi kuchukulia ndio kipimo sahihi, au sio, cha kusema kwamba sasa timu ndio tumeipata. Kwa hiyo mimi sichukulii hayo. Mimi nawapongeza tu wajipange, wacheze tupate ushindani hata kwenye kimataifa, Simba ikaonekana Yanga ikaonekana. Ni vibaya tukatolewa hatua za awali, au sio? Tunaziona hizi timu ndogo Angola, sijui zingine Botswana, mnaziona ndogo, matokeo yake zinakuja kutumbua. Simba alishinda kule akaja akapigwa hapa nyumbani, akanyang'anywa, au sio? Sasa tuangalie hilo. Tusiangalie tu majina, na mpira sio majina sasa. Mpira ni ufundi na wachezaji waliokuwa quality, haijalishi yuko umri gani au yuko kinachotaka. Tumemchukua Chabalala ana miaka 29, lakini ukimtizama anasema mzee, lakini Chabalala mzee.
Ulikuwa una lipi sasa la kumalizia kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi nawaambia wanachama wenzangu wa Yanga, msiingie kwenye mtego huu eti kwa sababu Yanga imechangia CCM. Msiingie kwenye huu mtego. Watu wanataka kuharibu taswira ya klabu au wanataka kuharibu kuingiza nani taswira za ushindani kati ya vyama vya siasa na Yanga Afrika. Wasiingie kwenye mtego. Mwana Yanga yoyote aliyokuwa TLP mwenye kiapo kizuri cha Yanga na anaitumikia hata yuko TLP yuko chama kingine, hawezi kushangaa klabu kuna nini. Kama tunatoa misaada kwenye jamii, au sio? Mbona hatujasikia kusema Yanga kwa nini inatoa misaada? Tunatoa kwenye dini zote za Kiislamu, Yanga inatoa msaada. Dini za Kikristo, Yanga inatoa msaada. Tuna mahospitalini Yanga. Juzi juzi tulienda Jakaya Kikwete pale. Yanga imetupa hela. Mbona one? Leo wanashangaa Yanga kupeleka CCM hela ni wao, kama wao wanawasemea au wana Yanga ushabiki. Maana wana Yanga ushabiki au wana Yanga wa vilemba vya ukoka. Inawezekana wametumika. Sasa wangekuwa wanazungumza wakati ule tunachangia hata hizo taasisi zingine, kwa sababu CCM ni taasisi inajitegemea.
Kwa hiyo wanaozungumza haya si wana Yanga bali
Sio mwana Yanga hawezi kupingana na kilichoamuliwa na kamati ya utendaji na kikatekelezwa. Anapingana nini? Sisi tu Yanga wameona wasaidie chama, wamesaidia. Na wao wengine wakija wakisema wanataka msaada au wakisema tuna harambee yetu taasisi fulani tunahitaji Yanga, Yanga sina kwenda. Yanga kwenye kusaidia hizo, jamani, nyinyi waandishi wenyewe mnajua. Kwenye kusaidia hizo taasisi mbalimbali Yanga imefanya. Watoto wengine, yule mmoja alifanyiwa operation sio miguu imefanya, sijui kwenye watoto yatima inafanya, kwa wazee sijui nini, hospitali za nini, sijui hizo Amana hospital hapo wakati fulani walikuja. Sasa hivi vitu vinafanyika.
MZEE George, tuingie kwanza kwa matajiri wa Azam Football Club. Jana waliweza kumbakisha Faisal Salum Mtoto na Young Africans mtegemea kama Faisal Salum akiuzwa Simba Sports Club mtapata kiasi cha hela cha bilioni 1. Vipi hapo MZEE George, unazungumzia?
Mkataba si uko pale pale. Mkataba ule wa Faisal ule yule sio wamemwongezea mkataba wa mwaka mmoja.
Wameongezea mkataba mwaka mmoja.
Yule ilikuwa anatakiwa aondoke kutoka Azam. Yani mkataba wake ule, yani yule anatakiwa auzwe. Yani wale Azam walikuwa na tayari kutaka kumuuza aende Simba. Kwa alibakisha na mkataba mmoja, auzwe kwenda wapi? Simba. Lakini kile kipengele cha kusema Yanga wapewe B moja ukimwapa shida. Na kimeandikwa kabisa kama atauzwa Simba, sio klabu nyingine. Kwa hiyo hata kama ameongeza mkataba, bado sisi mkataba wetu bado una nguvu kwamba endapo atauzwa kwenda huko kwingine, asalia Azam akienda huko kwingine Simba, lazima sisi tuchukue B moja yetu. Kwa hiyo uko pale pale, hakuna kilichofunguka. Kisheria ndio inaonekana hivyo.
Simba wameshindwa kutoa hiyo pesa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kipengele cha mkataba.
Simba kuweza kutoa wangeweza kutoa. Shida iliyowatoa hapa katikati, si walikuwa na nani na sintofahamu na tajiri yao. Sasa kipindi hicho mchezaji anatakiwa, si walikuwa na sintofahamu.
Wengine wanasema Mo hatoi hela nini, maneno yakawa makali nini. Matokeo yake Mo hakurudi tena kwenye media, kenda kimya kimya, ndio katuma watu wameenda kusajili wachezaji kama
Lakini mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jayrutty alieleza kwamba atawasajilia wanasimba kipenzi chao, mchezaji ambaye wanampenda, na kila ukijaribu kuangalia mchezaji ambao wanampenda wanasimba hii leo au kesho ukiambiwa wasajiliwe, bali ni Feisal Salum.
Ndio.
Sasa tunasikia ameongeza mkataba kwenye viunga vya Azam Football Club, kwa maana kwamba mwaka mmoja mwingine. Sasa mchezaji huyu ambaye alikuwa anamzungumzia pengine ni upi?
Sasa swali hilo lilikuwa zuri likienda kwa Jayrutty. Maana yeye ni tajiri na alijimamba faya, atajenga uwanja, atanunua ndege, atanunua mabasi ya kisasa kama ya Manchester, atafanya nini nini na atasajili wachezaji. Sasa hilo ndio ingemfaa yeye aulizwe, we bwana unashindwa kuvunja mkataba ule, Feisal mkatoa bilioni, alafu kesho sisi tukamchukua. Unaona? Sio mchezo mwanangu. Wewe sasa hivi uko single, mke na watoto wako wawili watatu. Ukiwa B mmoja unatakiwa utumie kila siku shilingi 53,000. Kula kila siku unatumia 53,000. Utatumia kwa miaka 55 ukipewa B moja. Miaka 55.
Ndio hiyo inatakiwa wapewe wananchi.
Sasa ndio itaishi. Sasa ile hela ndio mngemuiza Jayrutty, bwana wewe ulijimwamba fai. Kulikoni?
Pengine labda kuna kipenzi chao kingine, watu wametafsiri kama Feisal labda kuna surprise ambayo anaweza akaja nayo.
Mimi naona kwa sababu wachezaji wa Simba kama nyinyi wenyewe mtaamini. Mfano huyu nani huyu? Soa. Soa ni makubaliano kati ya mwekezaji Mo na mlezi wa timu Mwigulu Nchemba. Wamewapa kwa makubaliano yao. Hakuna pesa iliyotangazwa wamenunuliwa kwa shilingi ngapi, hakuna. Yani wamefanya yani Nchemba kaamua kumtoa yule mchezaji.
Bure.
Wewe uwezo ukajua uswaiba wa Nchemba na Mo ukoje, au sio? Labda marafiki, bwana mchukue huyu akasaidie timu yako bure. Yule mchezaji walomtoa South Africa, mchezaji mzuri, lakini inasemekana Loki, lakini inasemekana anakuwa na matatizo ya injury wakati mwingine.
The Lock.
Lakini yule mchezaji Simba sio kama wamemnunua. Yule mchezaji wamepewa kwa mkopo, kwa maana baada ya mwaka mmoja Simba wakalizika naye, sasa ndio anunuliwe kwa pesa maalum, watakubaliana na klabu yake ya huko. Sasa hivi wamemwachia, wala wameshindwa kumuuza kwa sababu ya zile problem za miguu yake, kwa sababu anaweza wakamnunua kwa gharama kubwa, alafu asiwape kitu, matokeo yake watakuwa wamepata hasara. Sasa mbinu sasa hivi za usajili, ukimchukua mchezaji kama yule, mfano lazima useme bwana, kwanza mtumie kwa mkopo, au sio? Then ukimwona sasa anakufaa, kakupa mafanikio, ndio tufanye biashara.
Mzee George, ile kauli ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports alieleza kwamba kuna wachezaji 7 ambao wanashiriki chani ni wachezaji wao, lakini kila ukijaribu kutathmini wachezaji 7 hao hawafiki. Pengine tunaweza tukashuhudia surprise mara baada ya chani kumalizika, kwa maana ya maingizo mapya ambayo yanaweza kashtusha hususan kwenye ujio wa wachezaji hao katika klabu ya Simba.
Kwanza dirisha halijafungwa, si ndio? Na Simba wachezaji wao wote wako pre-season. Ukihesabu waliokuwa pre-season na waliokuwa kwenye timu ya taifa wanafika 13. Na mmoja yule namba 10 anavaa jezi namba 10 wa South Africa, juzi alishinda goli.
Ndio maana.
Yule tunasikia naye amesajiliwa, maana watakuwa na wachezaji 14. Sasa uwezo ukajua, lakini ninavyowajua Simba wako pre-season. Wakirudi hapa kuna watu kule watategwa. Za kuta Ateba, yule nani kifupi cha Zambia yule nani Mutale, kwa sababu wao wanaenda kufanya kule, kocha hawaangalie.
SGR.
Kwa hiyo wao wanaanza kuwa na mapendekezo ya watu 7 wakitegemea kule kuna mchujo mwingine wa watu 7. Alafu baadaye watawateka. Lakini kwangu mimi naona it's not fair, kwa sababu dirisha linaweza likafungwa afu wachezaji wengine wakakosa timu za kwenda. Yanga sisi tumetangaza tulioacha, au sio? Na tunaowaingiza. Iko very clear. Wako tumewaacha, watu wengine wameondoka tumewauza nini nani. Mfano kama Mzize ameondoka, tunajua mchezaji wa ndani. Yao Kouassi inasemekana yeye bado anabaki Yanga, lakini hataingia kwenye mashindano. Unasikia? Yao Kouassi atabaki Yanga lakini hataingia kwenye mashindano. Ni kwa sababu yeye matibabu yake anapona kuanzia mwezi Januari. Na ndio maana umempa mchezaji gani kutoka Singida Black Stars miezi 6 atumikie kipindi kidogo ili Kouassi atakaporudi awe vizuri.
Mzee George wanasema tofali la ubingwa hajasaidia kitu, kwa maana Simba Sports Club wao wapo Misri, nyinyi mpo zenu KMC pale mazoezi.
Sasa alijisaidia kivipi wakati tofali la ubingwa ni kila siku watu linaendelea, watu nalipa ada, watu nafanya nini, linaendelea. Labda hawajasikia tumepata shilingi ngapi sasa hivi.
Kwa maana
Lakini ndani ya wiki moja nimeambiwa zaidi ya milioni 100 ngapi ziliingia? 121.
unasema kwa maana kambi mmeweka hapa Dar es Salaam sio nje.
Kawaida yetu.
Swala la kuweka kambi, sisi toka tuanze kuchukua ubingwa, lini umeona tumeweka miaka 4, lini umeona tumeweka kambi nje ya nchi? Sisi tulienda kwenye Afrika Kusini kwenda kushiriki shindano la Toyota Cup na tukarudi nayo. Sisi toka Engineer Hersi akae pale ndani ya miaka 4. Hatujawahi kwenda pre-season wapi? Sisi tunakaa Avic Town, tunakaa hapo sasa hivi KMC, tunafanya vitu vyetu na majibu mnayaona. Kwa hiyo wao waache waende, sio wamezoea kwenda Ulaya.
Unasema Victor madeni ni mengi, sasa mmepakimbia, mmerudi KMC.
Kwanza kambi ya Yanga wachezaji wanaishi Avic Town. Na Avic Town ile ni nani? Ni ya mwana Yanga. Ile ya mwana Yanga siwezi kumtaja. Ni ya mwana Yanga. Kwa hiyo swala la kusema mali hivyo kwa ile Yanga unavyoitizama na hii michango tunaipata, misaada, mikataba tunaingia. Yanga inaweza kaa na madeni au maneno yake.
Janja janja ni nyingi sana kwa viongozi wenu.
Ndio nakwambia hivi, hayo ni maneno ya mtaani. Unajua watu wakitaka kukuhususia, ndio maana kama hili swala la Mzize linavyozungumzwa watu wamelidakia juu kwa juu, kitu ambacho wenye klabu hawazungumzi. Watu wanazungumza, kuna mtu mmoja anaitwa Jembe sijui anaongea maneno anaongea maneno mpaka nikasema yule brother nilikuwa namkubali, kumbe anaongea ovyo kabisa, eti yani hata sishindi kuelewa.
Pale jembe.
Sasa
Mzee George, mnatoboa klabu bingwa hatua ya awali.
sisi tumeweka malengo. Unajua sisi hatujacheza klabu bingwa zaidi ya miaka 25. Tuliingia juzi hapa, bahati mbaya tulimesa kidogo. Hatukupata matokeo mazuri. Kwa usajili tuliofanya, tunataka tufike makundi, alafu tukitoka makundi pale tunaangalia target yetu mbeleni. Tukishindwa kufika makundi ujue tumefeli. Lakini tukishafika makundi ndio target yetu nyingine.
Yaani Simba anakuambia ndio shughuli yako imeishia hapo.
Simba si alifika fainali jana? Maana yake alishinda kikombe la shirikisho ambalo wanasema kombe la maluza. Lakini sasa hivi si yeye kama kweli Simba ana mpira mzuri na mimi naamini amesajili vizuri. Tuone kwenye klabu bingwa acheze fainali au afike mbali. Wao si wenyewe wanajimamba fai, wao ndio wanani wa nini? Ndio wameuzoea mambo ya kimataifa ni ya kwao. Tuwaone kwenye hili na sisi tunakubali wao ndio mambo ya kimataifa ni ya kwao.
Mzee George, tunashukuru kwa muda wako na wasaa wako na imani wamekusikia, na je, pengine ulikuwa una lipi la kumalizia kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao wameendelea kukusikiliza na kukupata barabara?
Mimi nawaambia wana Yanga, mipango ya klabu ni kusonga mbele. Klabu imesajili wachezaji wazuri. Targeti yetu sisi kurudia makombe yetu ya hapa nchini tuliyabeba. Hicho wanayanga ambao wenye kabisa, wanayanga ambao wanaingizwa kwenye mtego huo kwa kusema wanajaza jezi eti kwa sababu ya kusaidia taasisi fulani, huo ni kututoa kwenye focus. Unajua mtu anacheza na psychology ya akili. Kwa hiyo wanacheza kwenye psychology ya akili, wavuruge wachezaji, wavuruge viongozi, wavuruge wanachama, wanachama wakose kulipa ada, watoe maneno ya ajabu ajabu, ndio utasikia. Mwingine utasikia ada zetu. Sasa mmeambiwa ile hela imetoka kwenye fungu la ada, ndio utasikia wengine. Na hao wataosema ada zetu sio Yanga, ni watu wanajifanya Yanga. Anaweza kachukua kavaa jezi la Yanga, kumbe jitu la Simba au jitu la Azam, ili mradi tu kutengeneza taswira fulani. Nyinyi mnaojiaga watu pale nani Taifa, amuoni watu zamani walikuwa wanapigwa pale, kavaa jezi la nani la Yanga anajifanya Yanga, kumbe Simba. Hivyo vitu vipo.
MZIZE Clement. MZIZE! Attention please.